Haleluya! Leo nataka nikuelekeze namna gani neno la Mungu linaponya. Na ukisoma Zaburi ya 107 mstari wa 20 inasema, ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Sasa neno lake ni neno la Mungu, okay? Na neno la Mungu linaweza likawa kwenye kuandikwa, yani Biblia takatifu, maandiko matakatifu, au likaja moja kwa moja kupitia Roho Mtakatifu kwa mtu ukalisikia, au likaja kupitia mtumishi wa Mungu kwa kuachiliwa na Roho Mtakatifu. Na lazima huyo mtumishi wa Mungu uwe na uhakika wa kwamba anatumika na Roho Mtakatifu, yasije yakawa maneno yake tu. Okay? Sasa lazima ujue ili neno linaponya vipi. Ili neno linaponya vipi? Kwanza lazima ujue hivi, hakuna maarifa yoyote ya Mungu ambayo yametoka nje ya neno la Mungu. Okay? Yes. Either kwa Roho Mtakatifu direct au kwa maandiko. Hakuna maarifa yoyote ya Mungu yaliyo nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo maarifa menyewe. Sasa nataka kwanza nikuonyeshe ujue kwamba hasara ya kutokuwa na neno la Mungu ni nini. Okay? Yes, na ukishajua hasara maana yake ukigeuza maana yake ni faida. Umenielewa? Nataka nikuonyeshe hasara kwa maandiko kabisa. Kwa mfano, tuanze na Isaya 5:13. Isaya 5:13 inasema nini? Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Hasara namba moja ya kukosa neno la Mungu, yani maarifa, katika njia hizo ambazo nimetaja, ni kufanywa kuwa mateka. Kuwa mateka maana yake ni nini? Kuwa mateka ni kwamba kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako, lakini kuna mahali umefungwa na haujui. Haujui kwa sababu huna maarifa. So tuna watu ambao wamefungwa kwenye maisha yao na dini zao. Yaani ukimpa neno la Mungu anakuambia lakini sisi kwenye dhehebu letu, yani maana yake yuko tayari kutetea dini yake, ila neno la Mungu halitaki. Kwa sababu hiyo amekataa maarifa, kafunga mlango wa kujifunza, na kwa sababu hiyo amegeuzwa kuwa mateka. Maana yake hili neno badala ya kumponya, kwa sababu amelikataa. Kulikataa neno la Mungu ni kumkataa Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Na nielewe, tukisema neno la Mungu, kasome Yohana 1 na kuendelea. Neno la Mungu likisha kuwa neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Sema amen. Sasa watu wengi ni mateka kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu wamekataa nini? Maarifa, yaani neno la Mungu, wamemkataa Yesu. Amen. Huwezi ukasema unampenda Yesu wakati hutaki maarifa. Hayo ni maigizo. Okay? Naomba twende tena sehemu nyingine nikakuonyeshe. Kuna mstari ambao watu wengi huwa wanausoma lakini huwa hawaumalizi. Naomba leo nikakusomee vizuri. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, yani neno la Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa kuhani kwenye Agano Jipya ni mimi na wewe. Sisi ni makuhani. Umenielewa? Yes, tumefanywa wote kuwa nini? Makuhani. Soma Biblia. Okay? Na kwa sababu hiyo unaweza ukaona kama huyu mtu anaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu amesahau sheria ya Mungu wake, amesahau neno la Mungu, maana yake kuna mahusiano makubwa kati ya kuangamizwa na maarifa. Kuna mahusiano makubwa kati ya kutoangamizwa na maarifa. Kuna mahusiano makubwa kati ya kuponywa na kuondolewa kwenye maangamizo. Ndio maana kwenye Zaburi 107:20 nasema utuponya na kututoa katika maangamizo. Hilo neno la Mungu. Umenielewa? Kwa hapa tu nilipokusomea kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza kwamba neno la Mungu ni la muhimu zaidi kuliko maombezi. Neno la Mungu ni muhimu zaidi kuwekewa mikono. Maandiko hayasemi watu wanaangamizwa kwa sababu hawaombewi. No, kwa sababu ya wameangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Ngoja nikwambie ukweli. Naweza nikakuombea.
Yesu akakufungua, si ndio? Baada ya kuwa umefunguliwa, nini kinafuata? Kama una maarifa, adui atatumia njia hiyo hiyo ya kutokuwa na maarifa kukufunga tena. Yes, kwa sababu kutokuwa na maarifa ni nini? Ni kuwa na kiburi. Hiyo ndo maana yake. Yaani mtu asiye na maarifa huwa anajua vitu ambavyo hajui. Sijui kama unanielewa ninaposema hapo. Yes, utamwambia kwamba tafadhali, mtu anapokukosea usimchukie, jitahidi kutokuwa na uchungu, samehe. Lakini yeye anakuwa anakataa. Why? Ameyakataa maarifa. Akiyakataa maarifa lazima aangamizwe. Umenielewa? Yes. So namna gani neno la Mungu linaweza kumponya mtu? Neno la Mungu linaweza likamponya mtu kwa kupitia maarifa yanayotoka ndani ya hilo neno, mahubiri ya watumishi wa Mungu waliojazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema nini juu ya maisha yako? Haleluya. So lazima ujue, kumbe ninapojaa neno, ninajaa Kristo. Yesu anapoumbika ndani yangu, maana yake ni nini? Uhai wangu unakuwa umefichwa ndani yake. And therefore hakuna ambacho kitanitesa. Ndiyo nitapitia shida, nitapitia dhoruba, lakini kwa sababu yuko ndani ya chombo, atasema peace be still. Atasema peace be still. Yesu alikuwa kwenye boti wakati ile wanaita, kuna jina fulani wanalitumia kwenye Biblia, tuseme mashua, alafu ikatokea dhoruba. Yeye alikuwa amelala kabisa, ila walipomuita alisimama akatuliza ile dhoruba, ule upepo ukatulia. Yesu akiwa ndani yako ndo kazi yake hiyo. Kuna hali fulani unaweza kuwa unaipitia ya ajabu, lakini kama una Yesu ndani yako, una Yesu kwenye mashua yako, utamwambia Bwana, tazama jambo hili, alafu atasimama atasema peace be still. Haina maana Yesu akiumbika ndani yako utapitia shida. So neno la Mungu linapoumbika ndani yako, Yesu anaumbika ndani yako. Hakuna namna Yesu ataumbika ndani yako nje ya neno la Mungu, kwa sababu hata Roho Mtakatifu kwenye Kornelio 10, Petro alipokuwa katika kunena neno la Mungu, Roho wa Mungu akashuka. Hao watu walisikiliza lile neno alafu wakalipokea. Umenielewa? Walipopokea wakafungua mlango, wakamwambia Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu huwa kama hakuna neno ndani yako, Roho Mtakatifu hawezi kufanya chochote. Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kudhihirisha neno. Sasa hilo neno jenyewe huna ndani yako, atadhihirisha kitu gani? Roho Mtakatifu ni kudhihirisha kile ambacho kimo ndani ya neno. Yaani kama neno la Mungu linasema tutaponya wagonjwa na umeliamini, yeye ndo anafanya. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Sio kama unanielewa mpaka hapo. So Roho Mtakatifu utendaji wake inategemeana na neno ulilonalo ndani yako. So utamzuia yeye kutenda sawa sawa na neno la Mungu. Ndio maana nakwambia neno la Mungu huponya. Umenielewa? Yes. Na neno la Mungu hili liliponya msalabani. Unamhitaji tu Roho Mtakatifu alidhihirishe huo uponyaji kwenye mwili. Lakini tayari kila kitu Yesu alishafanya. Haleluya. Ndio maana kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukaona udhihirisho wa kitu chochote kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwa sababu kinachofanya Biblia iwe na faida kwako ni ufunuo, na ufunuo unatoka kwa Roho Mtakatifu. Ili neno la Mungu liwe na faida kwako, lazima upate ufunuo kutoka kwenye neno la Mungu. Aidha kama wazo wakati unasoma, sawa eh? Ndio maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unasikiaje wakati unasoma? Unasikia kupitia ufunuo ambao unaupata wakati unasoma. Aidha unakuja kama wazo, unakuja kama sauti, unakuja kama maono au namna yoyote ile. Maana yake ni nini? Neno la Mungu halitakuwa na faida kwa mtu ambaye hajakubali kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ili ukubali kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu ni kukubali neno lijae ndani yako. Umenielewa? Hiyo ndo hatua ya kwanza, ni kulipokea neno, kumpokea Yesu Kristo. Hiyo ndo hatua ya kumruhusu Roho Mtakatifu akutawale. Usipompokea Yesu, usitegemee Roho Mtakatifu. Anakuja kufanya nini sasa? Atakuwepo kwenye maisha yako, ndio. Umenielewa? Atakushawishi uokoke, atakushawishi ufanye hiki, atakupa msukumo wa kufanya hiki, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko na sisi hata kabla ya wokovu.
Yuko anaendelea kutushawishi tuokoke, kutushawishi tusome neno, kutushawishi tufanye hiki, lakini muda huu anakuwa nje. Umeelewa? Sasa anapaswa akae ndani mwako kwenye moyo. Ili akae kwenye moyo wako, lazima neno la Mungu likae kwenye moyo. Na hapo ndipo unapokea uponyaji. Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. So unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, moja kwa moja una uponyaji, kwa sababu neno la Mungu ni mponyaji, ni Yesu ambaye ni mponyaji. Na hili neno kupitia yale mafunuo unayoyapata kupitia lile neno ndicho ambacho Roho Mtakatifu anakidhihirisha. Moja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anakidhihirisha ni uponyaji. Sema amina kama unanielewa. Lakini pia ukisoma Yohana, kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana inasema hivi, Yohana 8:32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo huru itawaweka, na hiyo kweli itawaweka huru. Hii kweli ni neno la Mungu, ni maarifa ya Mungu ambayo ndiyo yanatuweka huru. Watu wengi hawako huru, wanaombewa kila siku, wanafunguliwa, wanafungwa tena, kwa sababu wameikataa kweli, wamekataa neno la Mungu. Hawataki kusoma maandiko, hawataki kuwasikiliza watumishi wa Mungu, hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Yohana 8:36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Huyu mwana ni nani? Ni neno la Mungu. Huyu mwana huwezi ukamjua kama umekataa kusoma na kulitafakari neno la Mungu. So watoto wa Mungu, huu ujumbe ni wa kila mmoja. Na unaweza ukajiuliza hiyo kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Ndio maana Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Watoto wa Mungu, lazima jambo hili tulifahamu. Lazima tujue kwamba bila kweli hatuwezi kuwa huru kweli kweli. Bila kweli tutaendelea kuishi kwenye vifungo, tutafunguliwa leo, tutafungwa. Kuna dada mmoja nilikuwa namfanyia huduma, nikawa nimeweka utaratibu kwenye madhabahu kwamba kila siku tuwe tunasoma Biblia, kwa una rekodi audio tunazituma, na yeye akachagua kusoma sura mbili tu, lakini anasema alipigwa vita. Sasa wakati namuombea yale mapepo yakainuka yakasema anajifanya kusoma Biblia, anatuumiza. Alikuwa anasoma tu kidogo, sasa hivi anajifanya kusoma soma sana, hatutaki. Mmenielewa? So hayataki asome Biblia. Neno la Mungu kwa hakika kwanza huwa linatutakasa. The more unakulitafakari neno la Mungu linazidi kukutakasa, kwa sababu ile neno la Mungu ndiyo kweli. Alafu sio tu linaishia kukutakasa, linakuweka huru. Kuna watu unahitaji tu kusoma neno kila siku sura 4 kwa miezi 3, unafunguliwa hicho kifungo. Lakini kila siku unazunguka unawekewa mikono. Sasa hivi ushawekewa na manabii wa uongo, washakupaka mafuta ya maiti, washakupaka mafuta ya maiti, washakupaka sasa hivi wameshakunywesha maji ya maiti, na bado unaendelea kutafuta uponyaji mpaka leo. Unatafuta mtoto, wakati huyo mtoto ndo wamemfunga, wamemshikilia. Ulijikabidhi mwenyewe. So lazima uwe na maarifa. Kila Mkristo lazima atafute maarifa. Mungu atafutwi, Mungu huwezi ukamtafuta yeye, huwezi ukawa na juhudi za kumtafuta Mungu nje ya maarifa, utaharibikiwa. Watu wote wanaomtafuta Mungu nje ya maarifa waliangukia mikono ya manabii wa uongo, waliangukia kwa waganga. Why? Wakiwa wanaomba waliona Mungu hayupo, kwa sababu waliomba hafu hawana maarifa. So waliomba bila maarifa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Nimefikisha lile ambalo Mungu anataka ulisikie. Nikutakie siku njema. Unaweza ukajiunga kwenye madhabahu 0627 9454 34. Hatuhubiri dini.